Hivi umeshawahi kukosolewa au kupingwa? Tena wakati mwingine hata unakosolewa au unapingwa mbele ya watu ambao kwa kweli usingependa hilo litokee kabisa mbele yao. Inawezekana labda unakosolewa mbele ya watoto wako au mbele ya majirani, au labda wewe ni mume, unakosolewa na mke wako mbele ya watoto wako, mbele ya ndugu zako, au labda wewe ni mke unakosolewa namna hiyo. Unajua, kukosolewa au kupingwa ni kati ya sehemu muhimu sana na tena isiyoepukika kabisa kwenye maisha. Kupingwa au kukosolewa wakati mwingine hakujaanza na wewe, hakujaanza na wewe. Miaka mingi kabisa iliyopita, kabla hata ya Kristo, mwanafalsafa mashuhuri sana anayejulikana kwa jina la Aristotle alishawahi kusema kwamba kama hutaki kupingwa au kama hutaki kukosolewa, basi toweka kabisa duniani, toweka duniani. Ninajua kukosolewa au kupingwa kwa kitu ambacho unakiona kiko sawa sio kitu kirahisi sana. Lakini nikwambie kitu tu kwamba ni jambo muhimu ambalo haliepukiki kwenye maisha. Na kama unataka kufanya jambo lolote lenye maana, usishangae kukosolewa kukawa ni sehemu muhimu sana katika sehemu za hatua hizo. Unajua ni kama sarafu. Sarafu ina sehemu mbili, pande mbili. Upande wa kwanza, upande wa juu na upande mwingine huu. Upande huu wa kwanza ndio jambo muhimu unalotaka kulifanya. Na upande wa pili wa sarafu ni upinzani au kupingwa au kukosolewa kutokana na hilo jambo ambalo unataka kulifanya au unaliamini kwamba liko sahihi. Na unajua upinzani wa kwanza kabisa unaweza kuwa hata kutoka kwa mtu ambaye ni wa karibu sana, tena mtu usingemtegemea. Unaweza kupingwa na mume wako, au unaweza kupingwa na mke wako, unaweza kupingwa na rafiki yako wa karibu sana ambaye usingemtegemea kabisa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Haijalishi unafanya vizuri kiasi gani. Haijalishi kwamba unaendeleza au unafanya mambo au unaendesha mambo vizuri kiasi gani. Wala haijalishi una uwezo mzuri kiasi gani. Haijalishi una upendo kiasi gani. Kuna mtu tu unajua atakuwa na kitu cha kusema dhidi yako au dhidi ya jambo unalolifanya. It may not always be pleasant. It may not be always fair. But you know, it is a part of the deal. Sasa pointi muhimu ninayotaka kusema ni hii. Hakuna mabadiliko yoyote mazuri ambayo utayaleta mahali kokote bila kuepuka kukosolewa, bila kuepuka kupingwa. Hata kama ni kwenye familia yako tu, unataka kuleta mabadiliko mazuri tu, usishangae kukawa na upinzani. Kwani kwa sababu watu wana hofu ya mabadiliko daima. Mabadiliko makubwa duniani, unajua, yalitokea baada ya upinzani mkubwa sana. Innovations kubwa duniani zilitokea baada ya upinzani mkubwa sana. Hata wavumbuzi na wagunduzi wa mambo makubwa duniani walikutana na upinzani, walikutana na ukosoaji wa hali ya juu. Lakini unajua nini? Bado hawakukata tamaa hata siku moja, waliendelea mbele. Unajua walioandika historia kubwa duniani leo ambao zinakumbukwa duniani hawakuogopa kuingia kwenye uwanja huu wa mapambano, tayari kukabiliana na changamoto zozote zile, iwe ni kupingwa, ni kukosolewa, kukataliwa, kufungwa, kuteswa na kadhalika. Walikuwa tayari. Sasa leo nataka kukuletea habari ya mwanamke mmoja ambaye Marekani haitamsahau kamwe kamwe. Mwanamke huyu aliyeitwa Rosa Parks. Rosa Parks alikuwa tayari kukabiliana na upinzani ambao ulimsababishia mateso makubwa sana, mateso makali. Lakini Rosa Parks hakurudi nyuma. Alidhubutu kufanya jambo ambalo lilikuwa ni chanzo cha mapinduzi makubwa sana hapa Amerika. Unajua, katikati ya karne ya 20, kitendo ambacho kilionekana ni ukaidi mkubwa kilichofanywa na Rosa Parks kilikuwa ndio mwanzo wa mapinduzi makubwa sana ya kutafuta haki hapa Amerika.
Unaweza kujiuliza kwamba huyu Rosa Parks alifanya nini? Unajua Amerika, mtu asiyekuwa mzungu wakati huo hakuwa na haki sawa na mzungu mweupe. Sasa Rosa Parks hakuwa mzungu mweupe, alikuwa ni colored. Na ilikuwa ni taratibu kwamba ukiingia kwenye basi au ukiingia kwenye treni, kuna siti za wazungu weupe na kuna siti za watu wasio wazungu. Kwa hiyo siti zote nzuri zile za mbele zilikuwa kwa ajili ya wazungu tu weupe, na siti zile za nyuma na ambazo sio nzuri zilikuwa kwa ajili ya wengine ambao sio wazungu. Na kama basi au treni ilikuwa imejaa na mzungu akatokea ameingia tu, hapaswi kusimama, ilikuwa hapaswi kusimama. Kwa hiyo asiye mzungu alitakiwa kusimama na kumpisha mzungu akae kwenye siti. Sasa mwezi Disemba mwaka 1955, kukiwa na baridi kali kabisa, kwa sababu mwezi huo hapa Amerika ni wakati wa winter, kukiwa na baridi kali, Rosa Parks akiwa amekaa kwenye siti yake alitakiwa kusimama kumpisha mzungu ambaye alikuwa ameingia, na Rosa Parks alikataa, akasema no, sisi wote ni binadamu sawa, tuna haki sawa. Kwa hiyo aligoma, na kile kitendo kwa wakati ule kilionekana ni uasi mkubwa sana wa raia, na haukuwa uamuzi mrahisi sana kwa Rosa Parks. Haikuwa rahisi hata kidogo. Alijua gharama atakayolipa kwa kitendo chake hicho, lakini alikuwa convinced kwamba kilikuwa au ulikuwa ni uamuzi sahihi kabisa kuufanya. Rosa Parks alijua kwamba kukataa kwake huko kutapingwa na kukosolewa sana na wale wanaosupport ubaguzi. Rosa Parks alijua atashtakiwa, alihesabu gharama, lakini baadaye aliona kwamba baraka ya kitendo alichokifanya itakuja kuwa kubwa, na kwa sababu hiyo aliamua kukaa akasimamia msimamo wake. Alikamatwa ndio, alishtakiwa ndio, alishutumiwa ndio, kwamba amesababisha fujo na kuchochea fujo kwa kitendo chake kilichoonekana kwamba ni kuvunja sheria, lakini bado Rosa Parks alisimama imara, akabaki imara. Unajua, Rosa Parks alijua kwamba kitu kimoja, kwamba kwa kitendo chake alichokifanya, pamoja na kwamba kimepingwa sana, pamoja na kwamba hakikupokelewa na jamii kubwa iliyokuwa ya weupe, lakini aliamini kwamba kilikuwa ni kitendo muhimu sana kupinga hali iliyokuwepo kwa wakati ule. Alijua ni kitendo muhimu sana. Kwa hiyo alikutana na dhoruba kali sana ya kupingwa, ya kusemwa, hata kuchukiwa na grupu kubwa la watu, lakini ujasiri wake haukuyumba, haukuyumba hata katika dhoruba hiyo kubwa. Alisukwa sukwa sana, alisukwa sukwa sana, lakini ujasiri wake haukuyumba. Kule kupingwa na kukosolewa, badala ya kumkatisha tamaa, unajua ndio ilikuwa kama wanamuongezea vile mafuta kwenye gari yake, ilikuwa ndio kumuongezea nguvu zaidi. Na ujasiri wake huo ulianzisha cheche ambazo baadaye zilileta moto mkubwa kabisa wa kutafuta haki za raia na usawa wa raia hapa Amerika. Jina lake leo limekuwa synonymous with the struggle for the equal rights. Na katika hilo kumekuwa na mabadiliko makubwa hata kama sio 100%. Sasa Rosa Parks aliamini kwamba wote tuko sawa, uwe mweupe usiwe mweupe, tuko sawa. Alichokiamini alikitetea licha ya kukosolewa, licha ya upinzani aliyokutana nao. Sasa ninachotamani uone hapa ni kuwa Rosa Parks hakukwepa kukosolewa. Rosa Parks hakuchagua njia rahisi ya kukaa kimya, lakini alichukua hatua kubwa iliyoleta mabadiliko. Hakukaa kimya. Ujasiri wake huo, pamoja na kwamba ulikosolewa sana, ulipingwa sana, lakini ulikuwa ni hatua muhimu sana na ni ukumbusho kwetu kwamba wakati mwingine, ndugu zangu, chaguo sahihi sio lazima liwe rahisi kutekeleza.
Kwa hiyo Rosa Parks alichagua kufanya kilichokuwa sawa, sio kufanya kilichokuwa rahisi. Wengi wakati mwingine tunachagua kufanya kilichokuwa rahisi au kilicho rahisi bila kujali kama kiko sawa. Hebu tujiulize tu maswali machache. Hivi vipi kama Rosa Parks angechagua kukaa kimya siku hiyo, ingekuwaje? Hivi vipi kama fikiria kama ingekuwaje kama angeogopa kukosolewa, angeogopa kupingwa. Vipi angeogopa ile sheria kandamizi na kuachia kiti kwa mwingine, ingekuwaje? Inawezekana kama angekaa kimya, kukaa kwake kimya kungeonyesha utii wa sheria, lakini uvunjifu mkubwa wa haki. Uvunjifu mkubwa wa haki. Kwa hiyo kukaa kimya kungemaanisha kukubali hiyo hali ya status quo kwamba ambayo inawatreat human beings wengine kuwa less than wengine. Kukaa kwake kimya kungemaanisha, unajua, kushusha utu wake na hadhi za wengine wengi ambao walikuwa wamedharauliwa. Lakini Rosa Parks alichagua kupingwa, alichagua kupinga ubaguzi huo, alichagua kukosolewa, alichagua kukamatwa, alichagua kuteswa. Alichokifanya kilichochea vuguvugu la kutafuta haki za raia wote hapa Amerika. Ndugu zangu wapendwa, Rosa Parks hakuwa wa kwanza kupinga vitendo vya kibaguzi. Yesu alipinga sana udhalimu huo wakati wake. Yesu alikabiliwa na upinzani mkubwa na mateso makali na hatimaye mpaka kusulubiwa na kuuawa. Hata hivyo, aliendelea kusimamia haki, aliendelea kusimamia ukweli, aliendelea kusimamia mafundisho yake. Mtu mmoja rafiki yangu aliniambia siku moja, silence is not an option if you want to bring about change. Silence is not an option. Kama unataka kuleta mabadiliko ya kweli, silence sio option. Inahitaji ujasiri kusimamia ukweli bila kujali wanaokupinga. Nguvu ya kupinga inaweza kuwa kubwa sana, lakini baraka ya ukweli inaweza kuwa kubwa zaidi. Rosa Parks alichagua hilo. Alichagua kukabiliana na unyanyasaji. Ni chaguo lililomgharimu sana, lakini baraka yake imekuja kuwa kubwa na anakumbukwa mpaka leo. Alileta mabadiliko muhimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope, usiogope. Wakati mwingine kufanya jambo ambalo ni sahihi kunaweza kuleta upinzani mkubwa sana, tena upinzani mkali sana. Nimekwambia hata kwenye familia yako tu, kwenye familia yako tu, kwenye ukoo wako tu, kwenye nchi tu, hapo sehemu yako ya kazi tu, au kwenye shirika lako, au kwenye jumuiya yako, kanisani, unaweza kuleta mabadiliko ambayo yakaleta upinzani mkubwa. Sasa wengi wameacha wakifikiri kwamba changamoto na upinzani wanaopata unaashiria kwamba hawako sahihi. Hapana. Inawezekana kabisa uko right, ndio maana unapingwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Rosa Parks anatufundisha kusimamia tunachokiamini hata kama tutalipa gharama kubwa. Tusimamie tunachokiamini. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii ya Amka Ule na umebarikiwa na somo hili, umependa hiki tulichojifunza, ninakualika kama hukuwahi kusubscribe, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ila kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification na uweze kufuatana nami. Lakini pia utafanya baraka kubwa sana kama utaweza kushare ujumbe huu kwa marafiki zako, watumie kwenye simu, watumie kwenye magrupu mbalimbali, tuweze kujifunza kwa pamoja. Mungu Mwenyezi awatunze.